Viumbe wake bima yashau, lolote analotaka kuwaamulia. Liannahu alhakimu, kwa sababu Allah ni mwenye hikma, anajua kuliweka jambo mahala pake. Vile anavyolipanga yeye ndiyo vizuri zaidi, na hakuna vizuri kuliko hivyo. Fi amrihi wa nahyihi, anahukumu kwa hikma kubwa kwenye anayoamrisha na anayokataza. Aliyokuamrisheni ndio yanayo kheri na manufaa na nyinyi, aliyokukatazeni hayana kheri na manufaa na nyinyi, kwa sababu wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah ndo anayejua, nyinyi hamjui kitu. Mfateni anayejua kwenye aliyokupangieni. Aya ya pili, hiyo ya kwanza imeishia hapo. Aya ya pili inasema ya ayyuhalladhina amanu, imeanza vile vile kwa address ile ile, enyi mlioamini, la tuhillu sha'air Allah, msijihalalishie kuyavunjia heshima, kuyaondolea utukufu aliyoyapa utukufu wa Allah. Ukiambiwa hii nyeupe, itambue ni nyeupe, hata kama macho yako yatakuwa yanaona tofauti, vile ulivyoambiwa ufanye vivyo hivyo. Hiki hakitakiwi, usiseme kwani kina shida gani, mbona kiko sawa sawa na hichi kitu fulani. Kama walivyosema Mayahudi walipoharamishiwa riba, wakasema kwani riba na biashara si ndio ile ile tu? Biashara nanunua mzigo, naongeza faida, napata faida, na riba nakopesha, alafu anayenikopa akileta anilipe na faida. Akili yake imemtuma hivyo. Lakini Allah anasema ndiyo, wewe unaona hivyo, lakini wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba. Wewe unasema riba na biashara ni kitu kimoja, ndo ile ile. Allah kavitofautisha, biashara kahalalisha, riba kaharamisha. Heshimu hivyo. Inna Allaha yahkumu ma yurid. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tuhillu sha'air Allah, msijihalalishie kuyaondolea utukufu aliyoyawekea utukufu Allah subhanahu wa ta'ala. Msiyavunjie heshima matukufu ya Allah. Yani la tastahillu hurumati llahi, msijihalalishie kuyaondolea utukufu na heshima aliyoyapa Allah utukufu na heshima. Kitu choambiwa hichi kizuri kitukufu, kitambue hivyo, usiyesema hichi kibovu hakina maana. Wala ta'tadu, wala msipindukie mipaka mkafanya tofauti na mlivyoelekezwa. La ta'tadu hududahu, msikiuke mipaka ya Allah. Umechorewa mpaka, wewe cheza huko huko, usivuke ukaja huko. Wewe ukasema mimi ninaweza kwenda kule, nitakwenda na nitafanya nitakavyo. Alichokiwekea restriction, mkiwekea restriction. Ulipoambiwa huku usije, usende. Msikiuke mipaka ya Allah. Waman yataadda hududallahi faqad dhalama nafsahu, yoyote anayejipa ujasiri wa kukiuka mipaka ya Allah, huyo kaidhulumu nafsi yake mwenyewe. Alitoishia hapo hilo jambo. Ukiona nishafanya itakuwa nini? Itakuwa jambo, hata kama unaona linachelewa, lakini litakuwa jambo. Msikiuke mipaka ya Allah, heshimuni mliopangiwa. Qala Al-Hasan al-Basri amesema, yani Allah anakusudia sharai'ahu, sheria zake alizokuwekeeni. Mmewekewa sharia. Hata Mtume kaambiwa kwenye aya nyingine, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri, kisha wewe mtume wa mwisho tumekujalia katika kuusimamia umma wako huu, mwenendo wa maisha tuliyokupa unalindwa na sheria maalum. Thumma ja'alnaka ala shari'ati, kisha tumekujalia wewe mtume wewe kwamba unaendeshwa na sharia min al-amri. Sharia inasaidia kudhibiti mwenendo wa maisha ya watu wako. Dini hii inalindwa na sheria. Fatabi'aha, fuata utaratibu huo, zitumie sharia hizo kuulinda mwendo wa maisha ya watu wako. Wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun, wala usifuate Akili za watu wasiojua. Ahwa inakuwa ni personal interest za watu. Watu wanakaa kwenye mabunge yao, kwenye mabaraza yao ya wawakilishi, ukasikia wanatunga sharia, wanatunga sharia. Sharia za Allah zipo, na wengine huwa wanajinasibisha na imani, hawazitaki wala hawazitumii, wanatunga za kwao mpya, na wakati mwingine huwa zinapingana na hizi za msingi. Sasa Mtume kaja kakuta watu wana dola zao, wana serikali zao, wana taratibu zao. Kwa hichi alichopewa, kaambiwa tumekupa mwenendo wa maisha, ndo dini, ijapokuwa watu wana dini zao. Tumekuletea sharia za kugovern mwenendo huu, hata kama watu nao kwenye dini zao wana sharia zao. Usije ukajiona mimi kwa hapa sina nguvu, niko kwenye mamlaka ya watu. Kwa hiyo ili nipate salama mimi na watu wangu, niheshimu walichoamua watu, urfu nasi na pawa. Hayo ni matamanio yao, ni mazao ya akili zao. Mtume kaambiwa wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun, huruhusiwi kufuata akili za watu wasiojua. Fata hichi ulichopangiwa, kifanyie kazi, kisimamie ipasavyo. Usifuate akili za watu ambao hawajui faida iko wapi na hasara iko wapi, kweli ni ipi na uongo ni upi. Wao wanayakwao wanayakweza, yanakuwa yako juu. Yaliyotoka kwa aliyewaumba wanayadharau, wanayapiga vita. Sasa usije ukasema we basi bora tu waheshimu hawa kwa sababu wana nguvu. Innahum lan yughnu anka min Allahi shay'a, hawa hata ukiwaheshimu hawawezi kuja kukusaidia adhabu utakayopewa na Allah kwa kutokufuata maagizo yake. Unaweza kusema naheshimu taratibu za nchi, sawa, lakini ukiziheshimu hizo unayakanyaga maamuzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa sababu yeye ndo mtume, kaambiwa anapewa dini ishinde dini nyingine zilizopo. Kwa hiyo yeye asimamie alichopewa na akipige kiki mpaka kiwe juu, liudhhirahu ala dini kullihi, dini aliyopewa ishinde dini nyingine zote, walau kariha almushrikun, hata kama washirikina watachukia. Kwa hiyo kaonywa, akaambiwa wala tatabi ahwa alladhina la ya'lamun, usifuate sharia ambazo ni matamanio, ni akili za watu ambao hawajui haki iko wapi. Innahum, hawa watu hata ukiwatii, lan yughnu anka min Allahi shay'a, hawaji kukusaidia chochote katika utakayohukumiwa wewe na Allah. Hawawezi kuja kusema huyu simuadhibu kwa sababu sio kosa lake, sisi tulikuwa tuna mambo yetu, kafuata utaratibu, kwa hiyo hajakosea. Hayo yao Allah kayaona, kayafelisha, kaleta ya kwake ambayo wao walipaswa wayaheshimu, wamekataa. Sasa wewe upaswi kuwafata wao, mfate aliyekutuma. Wa inna dhalimina ba'dhum awliya'u ba'd, hawa madhalimu wanaokataa haki ya Mola wao aliyewaumba, hawa wanaburuzana wenyewe kwa wenyewe, wana mapenzi yanayoambatana na utiifu, wanatiiana wenyewe kwa wenyewe, wanaheshimu mazao ya akili za kiumbe, lakini hawaheshimu maamuzi ya Mola Muumba. Wallahu waliyul muttaqin, Allah ndiye msimamizi ambaye wacha Mungu mapenzi na taa yao iko kwake. Waumini wote wanafata ya Allah Muumba, hawafuati ya viumbe hata kama yana nguvu, yamezoeleka. Kwa hiyo la tuhillu sha'air Allah, bimaana sharai'ahu, msijihalalishie kuzivunja sheria za Allah, allati, sheria ambazo haddaha liibadihi, ameziweka ili zitumiwe na waja wake. Sasa wale wanaotakiwa wazitumie, wazitumie. Usiseme kwa mazingira ya hapa kwetu hizi haziwezekani. Zinawezekana, ndo mfanye ziwezekane. Waqala Ibn Abbas, na Ibn Abbas naye amesema, Ma harrama alaikum fi hali lihrami, yale ambayo Allah amekuharamishieni msiyafanye mnapokuwa mmehirimia hija, basi msiyafanye kweli, maana mkiyafanya itakuwa mmeyavunjia heshima matukufu ya Allah. Amri tekelezeni, kutokutekeleza mmevunja heshima kwenye matukufu ya Allah. Katazo jizuieni, maana mkifanya mlilokatazwa mmeyavunjia heshima matukufu ya Allah. Kwa hiyo kama waumini hawapaswi kufanya hivyo. Ya ayuha alladhina amanu, enyi waumini, la tuhillu sha'air Allah, msijihalalishie kuyaondoshea utukufu yale ambayo Allah ameyapa utukufu. Yaheshimuni na muyatendee kazi. Wala shahra alharama, wala msivunjie heshima mwezi mtukufu katika miezi mitukufu. Wala alhadia, wala msikivunjie heshima kichinjwa ambacho kimeteuliwa kwa ajili ya ibada. Wala alqalaida, wala msivivunjie heshima vile vichinjwa ambavyo vimewekewa alama kwamba hichi kinakwenda kutumika kwenye masala ya ibada ya hija. Sema huyo mbuzi huyo niuzie mie, yule kesha kuwa ana anwani, ana matumizi maalum. Au usifanye kitu tofauti na kilivyokusudiwa, hasa kwenye mazingira kama hayo ya hija. Mnatakiwa muwe makini. Wala tastahillu shahra alharama bilqitali fihi, msijihalalishie mwezi katika miezi mitukufu mkavunja heshima ya mwezi mtukufu kwa kufanya vita. Mwezi mtukufu unatakiwa upewe heshima yake, hairuhusiwi kufanya vita, magomvi ndani ya mwezi mtukufu. Wala ma uhdiya ila albaiti, wala hamruhusiwi kukivunjia heshima kichinjwa mnyama ambaye ni hadia, anapelekwa kwenye nyumba tukufu, atatumika kwa matumizi ya kiibada. Au kulida biqiladatin, au mnyama ambaye kawekwa alama tagi ile, liyurafa, ili ajulikanwe annahu hadyun, mnyama huyu anaenda kufanyiwa ibada. Kuna mambo ya kuchinja chinja kule. Kwa hiyo vile vilivyotengwa kwa ajili hiyo ya shughuli maalum mvibakishe kwenye kule ambako kimetengewa. Hivi vitu msivunje heshima yake bitaarudhi lahu, kwa kuviingilia kati mkavibadilishia matumizi. Wali ashabihi, wala wenyewe ambao wamevimiliki na wanataka wakavitumie, msiwataaradhi mkapangua matokeo mkafanya tofauti. Kama kulikuwa kuna wababe wanafanya hivyo ndani ya waumini, baada ya kushuka aya walitakiwa waheshimu, wawe na discipline, wasifanye tofauti na hivyo walivyopangiwa. Wala amina albaita alharama yabtaghuna fadlan min rabbihim wa ridwana, yani katika mambo mnayokatazwa kuyavunjia heshima, wala amina albaita alharama, msifanye fujo kuwafanyia watu ambao wamekuja kwenye nyumba tukufu, wamekuja kwenye mji wa Maka kwa ajili ya ibada. Inawezekana mna magomvi yenu huko nje mijini kwenu, huko mitaani kwenu, ukasema kanikimbia siku nyingi hapa, leo nimempatia, ukafanya mauaji au ukajeruhi mtu mahala pale. Allah akasema magomvi yenu yaishie huko huko, hapa mahala man dakhalahu kana amina, anaingia hapa yuko kwenye amani. Msifanye fujo ya aina yoyote hapa. Hapa hakamatwi muhalifu hapa, wala hapigwi mtu hapa. Kwa hiyo wala amina albaita alharama yabtaghuna fadlan min rabbihim wa ridwana, maana yake wala tastahillu qitala alqasidina ila albaiti, wala tastahillu, wala msijihalalishie qitala alqasidina ila baiti llahi, msijihalalishie kupigana vita au kuwapiga watu ambao tayari wamekusudia kuiendea nyumba ya Allah, Ukaona nimempatia hapa na malizana naye hapa hapa. Waumini msifanye jambo hilo. La tastahilu qitala alqasidin, msijihalalishie kupigana na watu waliokusudia, waliotiania, ila baiti llahi alharam, kuiendea nyumba tukufu ya Allah, lihajin au umratin, wanakwenda kufanya ibada ya hija au kufanya ibada ya umra. Hawa ni wageni wa Allah, wako salama, wanalindwa. Kwa hiyo ole wako ufanye tofauti, hata kama ni adui yako, uadui wenu uweke kando. Akishakuwa mtu yuko kwenye hali hii, hutakiwi umtaaradhi kwa baya lolote. Naha taala, amekataza Allah mtukufu, anil igharati alaihim, kuwashambulia watu, au saddihim, au kuwazuia watu, anil baiti, wasiingie katika nyumba tukufu ya Maka. Amekataza watu kuwashambulia watu au kuwazuia watu, ambia wewe toka nenda zako hapa usiingie. Ule ni mji wa watu wote. Sifa ya imani ndo inayoangaliwa. Msifanye mashambulizi ya aina yote kwa wageni wa Allah, kama kana ahlul jahiliyati yafalun, nyinyi waumini msifanye kama walivyokuwa wanafanya watu waliokuwa katika ujahilia. Mtume na masahaba wake walizuiliwa kuingia Maka. Si kitendo kizuri, Allah hakukipenda, lakini kwa hikma hawakuambiwa wafanye fujo, wakarudi. Na Mtume akatia mkataba wa Hudaibia mbovu mbovu kabisa, hata masahaba wake wakachukia, lakini alikuwa kwa uwezo wa Allah kaona mbali, akasema basi tutarudi, tutakuja mwakani kama tulivyokubaliana. Na wanyama wao wakawachinja nje ya eneo ambalo walipaswa wakachinjwa. Sasa wajahili walifanya hivi, nyinyi waumini mnakatazwa vitu kama hivi, msije mkafanya. Wa idha halaltum fastadu, mkishamaliza tahalluli ya ibada zenu mnaweza mkawinda, lakini wakati mko kwenye ibada mmeshahirimia, amruhusiwi kuwinda wanyama. Yani idha tahallaltum, mkishatoka katika ibada ya hija, minal ihrami, mkatoka kwenye ihram zenu, ile nia ya kufanya ibada ikimaliza muda wake, faqad ubiha lakum saida, hapo mtakuwa mmeruhusiwa kuwinda wanyama njiani. Ukishatia nia ya kwamba mimi ni haji, hivi vitu huruhusiwi kufanya. Ukishamaliza manasik, ibada yako yote ushamaliza, basi baada ya tahallul utaruhusiwa kufanya uwindaji. Wala yajrimannakum, aya inaendelea kusema wala yajrimannakum, isikupelekeeni kufanya jarima. Jarima ni makosa ya maksudi, jinai. Yasikupelekeeni kufanya makosa mkaingia dhambini mkamkosea Mola wenu. Shana'anu qaumin, magomvi yenu mliogombana na watu, kwamba kuna jamaa tumegombana, hawa ni maadui zetu. Sasa kwa sababu tumekutana nao hapa leo, ndo siku yetu ya kulipiza kisasi. Yasikupelekeeni kufanya makosa shana'anu qaumin, magomvi yenu na watu. Shana'anu maana yake albughdhu, ni chuki. Huyu jamaa mimi namchukia na yeye ananichukia, hatuelewani, mgomvi wangu. Kwa hiyo magomvi yenu na watu yasikupelekeeni kufanya makosa. Yaani nyinyi mkisema mnalipiza kisasi, hata kama mlidhulumiwa huko nyuma, lakini hapa si mahala pa kulipiza kisasi. Mkifanya hilo itakuwa mbele ya Mola wenu ni dhambi, mtakuwa mmekosea. Kwa hiyo msije mkaingia makosani kwa sababu ya kuzingatia magomvi yenu na watu. Ansaddukum anil masjidil harami, hawa mwaka juzi walituzuia tusiingie msikiti mtukufu, leo tumeingia, watatutambua sisi nani. Hapa sio pa kuonyeshana visasi, sio pa kusema leo atanitambua. Magomvi yenu yamepita, yaacheni huko huko.
Yasikupelekeeni magomvi yenu na watu kuingia kwenye makosa. Sababu ansaddukum anil masjidil harami, walikuzuilieni kuingia kwenye msikiti mtukufu. Antatadu, magomvi yenu haya yasikupelekeeni mkafanya dhulma. Mkifanya hili jambo mbele ya Allah itakuwa nyinyi ndio mmekosea, na kama mtafanya kosa hilo hapa itakuwa mmefanya dhulma ya kujidhulumu nafsi zenu wenyewe. La yahmilannakum, yasikuchukueni, bughdhu qaumin, magomvi yenu na watu, chuki yenu na watu. Kanu qad saddukum anil masjidil harami, watu ambao mwaka jana kipindi kilichopita walikuzuilieni kuingia kwenye msikiti mtukufu wa Maka. Kwa hiyo chuki zenu kwa kitendo mlichofanyiwa kisikupelekeeni ala an ta'tadu alaihim, mkawadhulumu, mkasema leo tunalipiza. Hapa sio mahala pa kulipiza. Fanyeni mlilokujia, mtafute radhi za Mola wenu. Hapa hapatakiwi kufanywa makosa makosa kama hayo. Kwa hiyo jitahidini kuchunga nafsi zenu na kufanya makosa yanayoepukika. Wataawanu, wanahutubiwa waumini. Aya imeanza ya ayyuhalladhina amanu. Kwa hiyo enyi waumini, wataawanu ala albirri wattaqwa, hamasishaneni, shirikianeni, saidianeni katika kuhimizana kuwa nyinyi muwe watu wema na muwe mnaishi maisha ya uchamungu. Kampeni yenu mupigane kampeni, musaidiane juu ya kusimamisha birri, wema, watakwa na uchamungu. Kwa hiyo saidianeni kwenye hayo mambo ya kheri. Wala taawanu, wala msisaidiane au msishirikiane ala alithmi, kwenye mambo ambayo mkayafanya yanakuwa ni dhambi. Msisaidiane kwenye dhambi. Wal udwani, na msisaidiane kwenye kuonyeshana uadui. Mambo mabaya hamtakiwi muonyeshe ushirikiano, mazuri ndo mnatakiwa muonyeshe ushirikiano. Kwa hiyo saidianeni katika masala ya wema na uchamungu, wala msisaidiane kwenye masala ya dhambi na uadui. Ai, maana yake taawanu ala fi'li alkhairati, saidianeni, hamasishaneni katika kufanya mambo ya kheri. Wa tarki almunkarati, na saidianeni na hamasishaneni katika kuacha mambo maovu, munkarati. Juhudi yenu iwekeni huko, muamrishane mema na mkatazane mabaya. Wa ala kulli ma yuqarribu ila Allah, saidianeni na muhamasishane kufanya kila jambo ambalo linakukaribisheni kwa Allah. Hamasishaneni kwenye mambo ambayo mkiyafanya Allah anaridhika na nyinyi, mnakuwa mmejisogeza karibu yake, kutaka radhi yake na mapenzi yake. Mambo mazuri saidianeni, lakini mambo mabaya msisaidiane. Usitoe ushirikiano kwenye jambo ambalo ni shari baya. Kama muumini huwa ni mtu mwenye ushirikiano, huwa very cooperative kwenye masala ya kheri, mambo ya uchamungu, lakini usiwe cooperative kwenye masala ya shari, maasia na dhambi. Wattaqullaha, na enyi waumini mcheni Allah. Kumcha Allah ni kuogopa kurudi kwake aliyekuwa kakasirika. Kwa hiyo uwe muangalifu katika maisha yako kwa kufanya mambo ambayo yanatakiwa yenye faida, na ujitahidi kuachana na mambo ambayo hayatakiwi kwa kuwa ni hasara. Hiyo ndo takwa Allah, kumcha Allah au kumwogopa Allah. Wattaqullaha, na mcheni Allah enyi waumini. Inna Allaha shadidul iqab, eleweni Allah ni mkali wa kuadhibu. Ukienda kwake kama unastahiki adhabu, yani ndo utaipata hiyo adhabu. Ukishakuwa unastahiki, wewe utaipata hiyo adhabu yake. Hasa ogopa kurudi kwake akakuadhibu. Jipange mapema, chunga kuwa mwerevu wa kupanga na kuchagua, hili linafaa, hili halifai, hili lina faida, hili lina hasara. Hayo ndo maisha ya takwa Allah, ya kumcha Allah. Wattaqullaha, na mcheni Allah. Inna Allaha shadidul iqab, hakika Allah ni mkali wa kuadhibu. Yani maana yake khafu iqabahu, ogopeni adhabu zake.
Ittaqullah, yani khafu iqabahu, ogopeni adhabu zake Allah. Fa innahu ta'ala, kwa sababu yeye Allah mtukufu, shadidul iqab, ni mkali wa kuadhibu, adhabu zake ni kali. Hamna ujasiri wa kwenda kuvumilia, lakini itabidi muzipate tu. Fa innahu ta'ala, kwa sababu hakika yake Allah mtukufu, shadidul iqabi, ni mkali wa kuadhibu, liman asahu, kwa mtu aliyeasi maagizo yake. Kakwambia jambo ukafanya tofauti, ukienda kwake hajaridhika, atakuwa hana huruma na wewe, atakuadhibu adhabu kali. Kwa hiyo ogopa hayo matokeo ya kurudi ukawa umejipeleka katika mazingira ya kuadhibiwa. Kwa leo naona tuweke hapo, ila kama dasturi narudia mara moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa kutanguliza jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini. Allahumma ja'alna minhum. Aufu bil uqud, mnapoahidiana mambo tekelezeni ahadi zenu. Sawa sawa kama ni ahadi baina ya mtu na Mola wake au ni ahadi baina ya mtu na binadamu mwenzake. Tekelezeni ahadi, heshimuni mikataba, makubaliano. Uhillat lakum bahimatul an'ami, hawa wanyama hawa mmehalalishiwa nyama zao, chinjeni na mle nyama zao. Illa ma yutla alaikum, isipokuwa hamjahalalishiwa wale mliosomewa kwamba hawafai. Hata kama ni ng'ombe, ngamia, mbuzi, kondoo, kuna mazingira kwa wanyama hawa yanakuwa hawafai kuliwa. Lakini mkichinja kwa utaratibu wa kiibada, hawa wanyama mmeumbiwa nyinyi, chakula kwenu, mmehalalishiwa, kuleni nyama zao. Ghaira muhilli saidi, lakini msikusudie kuwawinda. Wa antum hurumun, wakati mko kwenye ihram, mmehirimia ibada ya hija. Msiwinde mnyama yoyote wakati mmehirimia ibada ya hija. Inna Allaha yahkumu ma yurid. Kama utajiuliza kwani kuna tofauti gani kati ya hivi na hivi, jawabu ni hiyo, inna Allaha yahkumu ma yurid. Allah siku zote huhukumu, huamua, huagiza analotaka. Hapa kakuamrisheni hivi, tekelezeni hivi. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tuhillu sha'air Allah, msijihalalishie kuyavunjia heshima matukufu ya Allah. Msijifanye mna right ya kufanya mtakacho kwa sababu mmepewa akili na akili zenu zimekutumeni kusema hili jambo ni sawa tu, halina tatizo. Heshimuni yale mlioambiwa, msifanye mnavyoona nyinyi sawa. Msijihalalishie kuyavunjia heshima matukufu ya Allah. Wala shahra alharama, wala msijihalalishie kuivunjia heshima miezi mitukufu. Miezi mitukufu ibakie inatukuzwa na nyinyi. Wala alhadia, wala msijihalalishie kumisiuse vichinjwa ambavyo viko kwa ajili ya ibada, mkavitumia kwa njia nyingine tofauti. Wala alqalaida, wala wale wanyama ambao tayari wameshawekwa alama kwamba hawa ni kwa ajili ya ibada, zile alama zao msizidharau, waheshimuni na watumike kwa vile walivyokusudiwa. Wala amina albaita alharama, wala msijihalalishie kuwadhuru, kulipiza visasi, kuwasumbua, kuwarejesha watu waliokusudia kuiendea nyumba tukufu, wameenda hija. Usiwe mtu msumbufu kwa haji. Yani hata wale maasikari wa kule wanakuwa wapole sana, hawapigi mtu, hawadhuru mtu, bali wanatoa msaada inapobidi. Najua pale hapigwi mtu.
Wala amina albaita alharama, wala msifanye madhara, msiwavunjie heshima watu walioikusudia nyumba tukufu kwa ajili ya ibada. Yabtaghuna fadlan min rabbihim wa ridwana, wameenda pale watu kutafuta fadhila kutoka kwa Mola wao na kutafuta radhi za Mola wao. Kwa hiyo wale ni wageni wa Allah, waheshimiwe. Wa idha halaltum fastadu, mtakapomaliza ibada zenu mnaweza mkawinda. Mshamaliza ibada zenu mnawinda. Mmekatazwa kuwinda wakati mko kwenye ibada. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin, wala yasikuingizeni kwenye makosa magomvi yenu na watu. La yajrimannakum, yasikuingizeni kwenye makosa shana'anu qaumin, magomvi yenu na watu fulani. An saddukum, kisa ni kwamba walikuzuieni anil masjidil haram, musiingie kwenye msikiti mtukufu. Makosa gani mtafanya? Antatadu, msiwadhulumu, msianze shari, msiwapige, msiwasumbue. Wataawanu ala albirri wattaqwa, siku zote kama waumini kuweni ni wenye kushirikiana, kusaidiana juu ya suala la wema na uchamungu. Hamasishaneni hayo, albir wattaqwa, hamasishaneni wema, muwe watu wema. Hamasishaneni uchamungu, muwe mna utaratibu na nidhamu ya kumwogopa na kumheshimu Mola wenu. Hayo ndio ya kuhimizana. Wala taawanu, wala msisaidiane ala alithmi wal udwani, kwenye mambo ya dhambi na uadui. Kampige huyu, kamzuilie huyu, huyu fulani muharibie hichi, fanya. Msisaidiane kwenye mambo kama haya nyinyi waumini. Wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni kwenye wema na uchamungu. Wala taawanu, wala msisaidiane ala alithmi waludwani, kwenye mambo ya dhambi na uadui. Kama hiyo kuvunja mikataba, mmekubaliana jambo halafu jambo likafanywa kwa utaratibu mliokubaliana, wengine wakasema haiwezekani, pindua matokeo, piga hata ukiua 10 mpaka 15 sio tatizo. Sasa hapa unakwenda sivyo. Heshimu utaratibu mmejiwekea, uheshimiwe utaratibu. Wattaqullaha, na mcheni Allah. Inna Allaha shadidul iqab, hakika Allah ni mkali wa kuadhibu. Leo unajiona uko huru, lakini siku ambayo utarudi kwake ukiwa umekosea, makosa yako uliyoyafanya ndiyo yatakayokupeleka katika adhabu za Allah. Na ushaonywa mapema, kuwa muangalifu, chukua tahadhari ukutaka. Kwa hiyo ogopa kurudi kwa Allah akiwa kakukasirikia au umemkosea. Ukirudi kwake umemkosea, utakuwa unastahiki kuadhibiwa, na Allah ni mkali wa kuadhibu, adhabu zake ni kali. Kwa leo inshallah tutaishia hapo aya ya pili. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na watu wengi kwamba wanasema kwamba kumpeleka mtu ahali wake hija, yeye akabaki huku huku, wanasema kwamba watu wanajifanyia tu. Sasa hii jambo hili la ushahidi hili kwamba mtu akampeleka mkewe kule akabaki hapa hapa, yeye asende akajie mkewe, wasende watu wawili. Sasa hapo mimi nilikuwa sijafahamu hapa, au hajafahamu wao na wanaozungumza kwamba ina.
Wewe ndo hujafahamu. Hiyo ndo sahihi. Wewe hujafahamu. Mwanamke ni kiumbe aliyeheshimiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwa sababu ya udhaifu wake anaweza akaingia kwenye matatizo.
Mfahamiana wakati wowote ule ukapata shida hii, na ni mwepesi akiwa na tatizo japo dogo la kuhitaji msaada. Umefahamiana? Na binadamu si kawaida kutoa msaada wa bure. Kuna watu huwa wanataniana huku mitaani nje na swali lako, lakini nikusaidie. Wanasema jamani, masara mbali, unaweza ukamwonyesha mapenzi mkeo, ukamnunulia gari la shilingi milioni 100 anaendesha barabarani, likiwa jipya haina shida, lakini wallahi siku ya kuja kumsumbua akapata pancha, atatoa shukurani kwa aliyemsaidia kubadilisha step ring. Sasa yule kaka kanisaidia. Sasa shukurani yake haiwi ya ndogo ndogo, ile heshima yako wewe uliotoa milioni 100 itawekwa pembeni, atashukuriwa aliyeziba pancha au kabadilisha step ring. Wana udhaifu. Sasa Mtume ndo kasema hairuhusiwi mwanamke kwenda kuhiji peke yake mpaka afatane na mahrim yake, kama anaenda kule na kaka yake, baba yake mzazi, au yeye mwenyewe, au mtu uliyemwamini katika wale maharimu waliotajwa, kwamba hata katika kuvaa ambiwa si vibaya akivaa nguo zake akapunguza mbele ya huyu na huyu na huyu. Hiyo ni amri ya Mtume. Kwa hiyo wewe jipange, ukiamua kwenda naye unaenda naye, nauli haitoshi akhirisha mpaka upate yako wewe na yake, ufuatane naye, kwani kuna tatizo gani? Lakini usiseme tu aende mwenyewe peke yake, kuna usumbufu, anahitaji msaada sometimes. Ni amri ya Mtume, haruhusiwi mwanamke kwenda hija mwenyewe peke yake, ila afuatane na mahrim yake. Mwongozo kabisa umenyooka huo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo jipange vizuri, utafute nauli za watu wawili, usiseme mimi nishakwenda sasa hivi napeleka mke wangu. Tafuta na nyingine uende naye. Umeielewa hiyo? Haya basi ndio hivyo. Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Shehe, je, kuna swali letu lile la kuhusiana na kalala. Umesema watu wapiga ile swali letu la kuhusiana na kalala.
Haya, nilisahau kulifanyia matayarisho. Nikumbushe kesho inshallah.